Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe kupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, kuna story ama kuna video ambayo inasambaa katika ukurasa wa Instagram ambayo inamhusisha bidada Rachel Temu ambaye anafahamika kwa jina hilo hapo, na pia inamhusisha bidada Mange Kimambi dhidi ya bidada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bila shaka wote tunamfahamu kwamba alishawahi kuwa mpenzi wake na Diamond na issue kama zile pale. Sasa issue ama video hiyo hapo ambayo inasambaa ni inamhusisha bidada Rachel Temu kwa kujirekodi video ama kwenda Insta live, ile video ya Insta akiwa live na kuanza kujirekodi huku akimtukana sana matusi ya nguoni na mazito sana bidada Hamisa Mobetto. Na hii ni mara baada ya kuonekana ama kuvuja chati ambayo ilikuwa inasema bidada Hamisa Mobetto akaunti ya bidada Rachel Temu ihakiwe ama ifutwe. Sasa mara baada ya picha ile pale kuvuja na bidada Rachel kuiona, akamaindi sana, akaamua kumjia juu bidada Hamisa Mobetto, ndipo drama zilipoanzia. Wametukanana sana, ni matusi ambayo mpaka ni nguoni. Sasa bidada Mange Kimambi ameweza kuingilia, ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na account ya The Original List ambayo imeweza kutokea, ambayo account hiyo hapo pia ilishawahi kutukanana sana na bidada Zari the Boss Lady, ama ilishawahi kumtukana sana bidada Zari kipindi The Original List ambaye Mange Kimambi anasema anatoka na Ivan, na mpaka kuposti picha ambazo bidada yule pale alikuwa ufukweni na kuchora ama kuandika jina la Ivan. Kiufupi hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea, ambacho kimeweza kuonekana bidada Mange Kimambi kutoa siri ya bidada yule pale kwamba alishawahi pia kumtukana hadi bidada Zari the Boss Lady, na hivi sasa ameamua kurudi kwa Hamisa Mobetto. Kuna story nyingi sana, hiyo story ama video hiyo hapo ni ndefu sana na ziko parts parts nyingi ambazo bidada yule pale alikuwa anamtukana Hamisa Mobetto, lakini kifupi pia kuna story ambazo zimezuka ndani ya video hiyo hapo kuhusiana na bidada Hamisa Mobetto, mimba yake kutoka na kudanga yeye na mama yake kushia mwanaume. Kifupi bidada yule pale ameweza kufunguka ya mambo mengi sana. Anyway, chochote kitakachojiri ama kitakachotokea usiwaze ama usijali sana, utakuwa mtu wa kwanza kupata info hizo hapo. Na hii ni mara baada ya wewe kubonyeza tu kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma na maana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho by the way mimi sina cha kusema zaidi, nikumbushe tu usisahau kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma na maana itakuwa imekaa kizazi sana. Hadi wakati mwingine tena, mia mao chio, yani bye, ciao.